Yes, leo ndio siku muhimu kabisa ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria. Tukasema bwana, ikifika mwisho wa mwezi kuna Mtanzania mmoja ambaye amediriki akasema, mimi nachukua shilingi 1000 yangu naenda kuipeleka kwenye mchezo Super na shiriki, na leo sasa anaenda kwenye kile kilele cha jichagulie zaidi ambayo ni mwisho wa mwezi hii, jackpot kubwa kabisa anaenda kujishindia katika zawadi tatu kubwa. Tunampatia nafasi ya kuchagua zawadi moja, lakini mimi na wewe, mimi na Dizo bado hatujajua ni nani, lakini wewe pia unaweza ukaendelea kushiriki, kwani bado hatujapata mshindi mpaka dakika hii, kwa sababu draw bado haijachezeshwa.
Kabisa.
So endelea kushiriki kupitia Airtel, Vodacom, Halotel, Tigo, TTCL. Wewe shiriki sasa hivi, yawezekana wewe ndo kaondoka na ushindi dakika hii ambayo tunaongea hivi sasa kupitia Airtel, Vodacom, Halotel. Ingia kwenye menu ya kufanya miamala ya simu katika nambari iliyoandikwa lipa bili ama lipia bili, utaingia hapo, utaulizwa nambari ya kampuni, utajaza 22 22 23.
Yeah.
Kumbukumbu namba utaweka neno ITV au nambari 777. Shilingi 1000 leo itakuja kufanya maamuzi kama wewe utaondoka na shilingi milioni 15 au utaondoka na brand new Toyota IST ama utaondoka na bajaji moja na pikipiki mbili. Ni wewe na ushiriki wako. Dizo, siku ya leo yani umejipangaje?
Siku ya leo niko so excited kwa lugha ya Kimombo.
Aha. Kimombo
Yaani niko na yule mshawasha wa kutaka kumjua mshindi ni nani, naye atakuwa na wasaha mkubwa kabisa wa kujichagulia zaidi.
ni nani? Oh, yeah. Of course, of course.
Ni rahisi kabisa, lakini kabla tuja kwenda kuchezesha draw, au sio? Doli Doli amekusisitiza namna ya kushiriki, na tukaona sio tabu sisi, basi pia ngoja tukuonyeshe washiriki wengine waliowahi kushinda.
Oh, ndio.
Ingelikuwa wao siku kama ya leo, machaguzi yao yangekuwa ni yapi? Hawa hapa, hebu let's take a look.
Safi. Alafu tukirudi tunakuja kupata mshindi wetu wa leo.
Yes.
Nani? Who is going to be the winner?
Ikitokea mimi nimeingia kwenye draw hiyo ya bajaji moja na bodaboda mbili au milioni 15 au IST, mimi nachagua bajaji moja na bodaboda mbili. Yaani nazichagua hizo kwa sababu ndo naweza nikazifanyia biashara zikawa zinaongezea pale mimi kwenye kipato changu.
Nitachagua milioni 15 kwa sababu napenda niwe na biashara zaidi ya hii na biashara kubwa.
Nitachagua pesa kwa sababu nina malengo ya kurudi tena shule.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Sawa sawia, tumeona washindi hao wa mchezo Super, au ni washindi walishashinda.
Yeah. Hawa ni washindi, walishashinda, lakini
Tukawauliza ile swali, ingelikuwa wao ndo ushindi wao walioshinda ndo umepatikana leo.
tungekuwa huu mkubwa.
Kwa hiyo unapata taswira namna gani watu mawazo yao.
Kila mtu ana mawazo tofauti.
Chagu kila mtu, mimi ningechagua bodaboda mbili, mimi ningechagua pesa na kujiendeleza hivi, mimi ningechagua gari, mimi ningechagua hiki, kila mtu ana mawazo yake namna yake.
Ungechagua hela, ndio. Exactly.
Hii ni katika kujua tu watu wanafikiria nini kwenye kushinda pikipiki mbili na bajaji, kushinda milioni 15, kushinda gari.
Ni kweli.
Ndio unagundua mimi na mipango. Kama yule dada umemsikia anasema anataka kwenda shule kujiendeleza, kuna mwingine anataka kuendeleza income, kuna mwingine anataka kuendeleza kipato, anasema bodaboda zikiwa mbili zile na bajaji zitakuwa zinaniletea hesabu.
Yeah. Umeona sasa? Hapo ndo mchezo Super walipopatia.
Kuna mwingine anakwambia no, gari nataka niweke heshima mjini.
Sasa je.
Kwa kila mtu na mipango yake.
Kwa hiyo sasa waliwaza hilo mchezo Super kwamba kila mtu ana mipango yake, of course tupunguze ushauri, na ndio maana wakaweka jichagulie, kwamba sasa hatujakwambia tuchukua hiki, wewe katika hivi vitatu utachagua kipi?
Yes. Kabisa. Zaidi. Yeah.
Sasa muda umewadia, right? Yeah.
Yes, na kabla tujakwenda kuchezesha nafasi hii ya kwako kwa mara nyingine, chukua simu yako ya mkononi, haijalishi unatumia mtandao gani, iwe Airtel, Vodacom, TTCL, Halotel, Tigo, au usiingia kwenye uwanja wa kufanya miamala ya kifedha, haijalishi unatumia mtandao gani, nenda kwenye kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye kulipa kwa M-Pesa, kisha chagua lipa bill. Alafu mitandao mingine yote lipa bill pale, nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni shilingi 1000, yani buku tu. Idhinisha huo mwamara kwa kuweka nambari yako ya siri, alafu utapokea message sekunde chache kuanzia sasa, kabla tujaanza kuchezesha draw kumpata huyo mshindi Jumla mwezi huu.
Hey, mama we.
Tunakwenda kuchezesha draw sasa.
Of course.
Twende tukachezeshe draw.
Muda umewadia jamani.
Muda umewadia, tunakwenda.
Usiku wa deni haukawii.
Yes, gurudumu.
Tulikuwa tunasema oh, mwisho wa mwezi ukifika hivi na hivi.
Yeah.
Jamani, leo ni siku ya tarehe 30. Sharp sharp sharp. Na leo ndio siku tunatoa pia mshindi wetu wa mwisho wa mwezi.
Gurudumu ndio hilo linazunguka. Yes. Gurudumu ndio hilo linazunguka.
Ah, we kitumbo joto hapo. Mama mama.
Nani mshindi?
Mama mama.
Anatokea wapi?
Mama.
Jinsia gani? Wow!
Ah!
Na mshindi wetu rasmi mchezo super. Jichagulie zaidi, nambari yake inaanza na 0713 inaishiwa na 116. Tunakwenda kumpigia simu sasa, tuzungumze naye tujue anatokea wapi, anaitwa nani na anajishughulisha na nini, naye atakuwa na dhamana ya kuchagua ushindi wake.
Mshindi wake. Yes, ne?
Simu inaita,
Superstar wetu wa mwisho wa mwezi tumempata.
simu inaita, simu inaita.
Eh?
Hello.
Halo, habari?
Salama.
Naitwa Rajab Dizo, niko na Dori Dori hapa ITV. Umeshiriki mchezo super?
Ndiyo, nimeshiriki.
Safi kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Safina Idi, natokea Shinyanga Kahama.
Sakina Idi kutoka Kahama, Shinyanga.
Sakina,
Ndiyo.
Si ndio hivyo eh? Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Umri wa miaka 32 na ni mwalimu.
Una miaka mingapi?
32.
Ni mwalimu. Sakina, unajua alivyokuwa ameanza kuongea nikasema mbona kama katoto hivi sauti fulani hivi.
unafundisha shule kama mtoto ana sauti fulani. Sasa Sakina, unafundisha shule ya serikali, shule binafsi?
Ya serikali.
Awamu gani? Primary, sekondari, chuo?
Primary.
Unafundisha primary.
Primary.
Safi kabisa. Mwalimu huyu bwana kutokea Kahama, Shinyanga.
Eh. Kahama, Shinyanga. Sakina, uko na nani?
Safi kabisa.
Niko mimi mwenyewe na mwanangu.
Ah, hakuna mtu mwingine hapo ulipo?
Hapo uliko mazingira hayo, kuna uko na nani mwingine?
Nimesharudi, nipo nyumbani.
Uko nyumbani. Kwa hiyo uko wewe na mtoto tu peke yake. Okay, sio mbaya.
Aha, so mbaya eh.
Lakini kama itakupendeza kuna watu karibu yako hapo, watu ukawaita kidogo au ukawasogelea,
Wengi hawajarudi, wengine wanafanya kazi mbali, hawajarudi bado.
basi sio maana kuna taarifa nataka tukupe hapa, wasiwasi wetu zisije zikakupa ule mshtuko wa furaha.
Aha, so mbaya.
At least uwe karibu
Ah.
Mbona mnaanza kunitisha?
na watu. Hatukutishi, ni taarifa za mshtuko wa furaha.
Ah.
Aha.
Sakina, wakati unashiriki mchezo Super ulikuwa umejiwekea malengo gani ukishinda?
Maana nilikuwa nasema mpaka nishinde sasa ndo nitakuwa na malengo. Maana nilikuwa nacheza tu.
Ulikuwa unacheza tu, lakini hukujiwekea ni nini unataka kufanya?
Nilikuwa nacheza ili nishinde.
Aha.
Basi Sakina, kwa mamlaka tuliyokabidhiwa na Mchezo Super na kituo cha ITV, naomba tukupe hizi taarifa.
Ndio. Sawa, maana ninavyohema, sawa.
Relax, relax, relax. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa 9
Leo tarehe ngapi?
tarehe 30.
Mwisho wa mwezi, si ndio? Kama unafuatilia Mchezo Super unajua mwisho wa mwezi wanatoa zawadi gani.
Wa mwisho wa mwezi wanatoa gari.
Mhm.
Kuna gari na kuna pikipiki.
Mhm.
Aha.
Aha.
Na kuna pesa milioni 15.
Na kuna pesa milioni 15.
Na kuna pesa milioni 15.
Aha.
Sasa Sharifa, unaitwa Sharifa again?
Sakina.
Sakina.
Safina.
Sakina. Unaitwa Sakina, umri miaka 32, mkazi wa Kahama, Shinyanga, ni
Ni mwalimu.
Safina.
mwalimu. Majina yako kamili Sakina nani?
Safina Idi Makorani.
Safi kabisa.
Sakina Idi.
Makorani, safi kabisa. Basi naomba tutumie fursa hii kuutangazia umma wa Watanzania wote wanaotazama kipindi muda huu na kukutangazia wewe rasmi, wewe ndio mshindi wetu wa Mchezo Super, Jichagulie Zaidi.
Jichagulie zaidi. Hongera sana Sakina.
Asante.
Sasa zawadi umezitaja wewe mwenyewe.
Tunatamani kusikia unachagua zawadi gani ili sisi tutekeleze hilo jukumu la kukufikishia zawadi yako.
Tunatamani yes.
Kuna pikipiki mbili pamoja na bajaji. Kuna gari aina ya Toyota IST.
Kuna shilingi milioni 15.
Ndio.
Wewe unachagua zawadi gani kati ya hizo tatu?
Nachagua milioni 15.
Tafadhali kama hutojali, tunatamani kujua ni kwa nini milioni 15 na sio hizi pikipiki mbili na bajaji na sio hii Toyota IST.
Maana alisema akipata ndio atasema. Ehe.
Nimechagua milioni 15. Kwanza nimewaza gari, kwa kweli mafuta sitayaweza.
Ehe.
Aha, lakini nikawaza kwenye milioni 15 na hivi mwalimu naweza nikafanya shughuli yoyote.
Ah, hongera sana Sakina.
Hongera sana.
Milioni 15 za mchezo Super kwenye Jichagulie Zaidi zinakwenda kwa Sakina. Hongera sana, tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa taarifa zaidi, sawa?
Haya, asante.
Hongera sana.
Aya, asante sana.
Haya.
Milioni 15 imeenda Kahama.
Imeenda Kahama, Shinyanga.
Imeenda Kahama.
Hongera sana.
Yeah, man.
Asante.
Asante sana.
Aya, asante sana.
Yes, mambo ndo hayo bwana.
Mambo mazuri.
Mchezo Super, jichagulie zaidi, mtu ameshajichagulia.
Yeah. Watu tulikuwa tunajua tutachagua gari, tushasikia mwalimu hapa. Tukasema ataka kwenda kupakiza wanafunzi wake, anaenda kupaki pale nje.
Alafu ataka kwenda kupaki pale staff. Sasa ikafikiria anaweza kwenda kupaki headmaster hana gari. Afia naye tafuta maneno na headmaster. Kaona 15 milioni.
Jamani, mambo mazuri kabisa.
Sasa hii ngoma inaweza ikapelekwa shule, kwenda kukabidhiwa pale mwalimu mkuu kwa walimu wenzake au jirani yake.
Ndio maana yake si mwalimu. Kwa tutaenda naye shule pale.
Na wanafunzi pale.
Tuenda na wanafunzi waone kabisa kwamba mchezo Super mambo yamebukulika vizuri.
Wazazi wanafunzi nao waone, walimu wenzake nao waone, majirani nao waone.
Sasa mabukutuo maresh kabisa.
Haya mambo maresh kabisa. Bwana, mchezo Super, jichagulie zaidi mwezi wa 9 au sio tarehe 30 ndio tunaumaliza mwezi. Mshindi wetu ndio huyo. Mambo ni jichagulie zaidi. Tafadhali endelea kushiriki kwa sababu yanayokuja mengine ni mazuri zaidi.
Mazuri zaidi. Ha, we hatari sana.